E bwana, acha turudi nyuma tukijikumbusha baadhi ya matukio kwenye ile michezo ya kombe la shirikisho barani Afrika katika hatua zile za awali ama zinaitwa preliminary round, ambapo kama unakumbuka vizuri Septemba 15 mwaka 2024 Simba ilikipiga dhidi ya klabu ya Al Ahli Tripoli pale nchini Libya, ambapo katika mchezo ule kama unakumbuka vizuri kuna baadhi ya vurugu ambazo ziliibuka pale ambapo Simba walifanyiwa vurugu. Na kati ya matukio mengi ambayo yalikuwa ya kushangaza zaidi ni tukio la golikipa wa Simba Aishi Salum Manula kupigwa na mojawapo kati ya polisi ambao walikuwa wanalinda uwanja ama kulinda usalama wa watu ambao walikuwa wamehudhuria pale mchezoni. Sasa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limetoa statement yake kuhusiana na tukio lile, ambapo watu wengi walilaani kwamba si tukio la kimpira, na ukikumbuka wakati tukio linatokea klabu ya Al Ahli Tripoli ndo kwanza ilikuwa imetoka kufunguliwa kucheza na mashabiki. Sasa kwa mujibu wa CAF, klabu ya Al Ahli Tripoli imevunja kifungu kile cha 82, 83 na kifungu cha 100 cha CAF ambacho kinahusiana na nidhamu ya michezo ama wenyewe wanaita Disciplinary Code for Misconduct of its Supporters. Yani hapa wanamaanisha kwamba udhibiti wa mashabiki kwa klabu husika. Sasa Al Ahly imepigwa faini ya dola 20,000, lakini pia watacheza michezo miwili ya CAF bila kuwa na shabiki hata mmoja. Lakini katika michezo ambayo itafuata baada ya hiyo michezo miwili ambayo watakuwa wamefungiwa, watakuwa chini ya uangalizi maalum kwa kipindi cha miezi 12. Endapo watabainika na kosa, basi adhabu zaidi itachukuliwa juu yao. Na baadhi ya adhabu ambazo wanaweza kukutana nazo tena klabu hii ya Al Ahli Tripoli ni pamoja na kufungiwa moja kwa moja kucheza bila mashabiki kama ilivyokuwa awali, lakini pia faini kuwa kubwa zaidi, na baadaye kama wataendelea na tabia hii ambapo mashabiki wataendelea kuleta vurugu kwenye michezo, kitendo ambacho kinahatarisha usalama wa wachezaji, basi adhabu mara nyingi sana zinakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo tusishangae kuona wakafungiwa kabisa kushiriki michezo mbalimbali ambayo inasimamiwa na shirikisho hili la mpira wa miguu barani Afrika CAF. Kwa hiyo statement official imetoka mara baada ya watu wengi kuzungumza, na mojawapo kati ya mikutano mikubwa ambayo ilifanyika, rais wa CAF Patrice Motsepe aliulizwa, je, ulisikia chochote kuhusiana na kitendo ambacho kilitokea katika mtanange kati ya Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli? Rais akasema, kwani Simba ilicheza? Lakini kwa mtu wa mpira alimuelewa alichokuwa anakimaanisha rais, maana kuwa angejibu swali lile basi angeulizwa kwamba hatua gani zinafuata ama kitu gani ambacho kinafuata. Lakini baada ya shirikisho hili, ile kamati ambayo inatakiwa ikae na kutazama mienendo ya soka, basi imeamua kwamba Al Ahli Tripoli acheze michezo miwili bila mashabiki, lakini apigwe faini ya dola 20,000 na uangalizi maalum kwa kipindi cha miezi 12.